Mimi nimesema jambo moja, nimesema kwamba mtume wa ulimwengu mzima anafaa awe na sifa ambazo zitakuwa na uwiano wa watu kumfuata, ndiposa anakuwa mtume wa ulimwengu mzima. Nikamwambia kwamba sifa hii za kuoa wake tisa, halafu miongoni mwa wanawake tisa aliowaoa kuna mtoto mdogo wa miaka 6. Hivi hata katika akili za kawaida na hata katika sheria ya nchi yetu, hebu oa mtoto wa miaka 6 kama utaenda kufungwa. Sasa mtume huyu kafanya hivyo, atakuwa mtume wa ulimwengu mzima huyu?
Hapana.
Hivi nikasema naoa mtoto wako wa miaka 6, utakubali wewe? Sasa mtume wako kafanya hivyo. Hii ndio hoja ambayo tunaileta hapa, tunafaa kuijadili. Mtume wako kaoa mtoto wa miaka 6, halafu unasema ni mtume wa ulimwengu mzima.
Miaka 6.
Una mashaka na Uislamu wa Kristo, kwa sababu mtume wenu vile vitu ambavyo amefanya hata wewe mwenyewe huwezi ukafanya. Hebu nisomee 33:50 Qur'an. Hebu sikiza na hii sasa. Mimi siko hapa kubisha, niko hapa kutoa ushahidi ya kile chochote ambacho nakiongea hapa. Sasa wewe ukasirike, kasirikia Qur'an yako na Uislamu wako.
33 ngapi mwalimu?
Kama umechoka kuwa Muislamu, sikuje hapa utoke huko. 33:50 Qur'an. Hebu angalia inasemaje?
Inasema hivi: ewe nabii,
Sasa sikiliza, Qur'an inasema ewe Nabii Muhammad,
tumekuhalalishia wake zako
ehe, tumekuruhusu wewe uoe wake, endelea.
uliowapa mahari yao na wanawake
Safi. Tumekuruhusia pia na wanawake.
uliowatamalaki kwa mkono wako wa kulia, hata wale waliokupa Mwenyezi Mungu.
Ehe, endelea. Endelea. Ehe. Safi. Endelea.
Na tumekuhalalishia
Sasa Muhammad anaambiwa amehalalishiwa,
mabinti ya ami,
yaani binti ya ami amehalalishiwa kuoa.
mabinti ya ami zako,
Mabinti ya ami zake Muhammad kapewa ruhusa kuoa. Endelea.
mabinti wa shangazi zako,
Yaani binti ya shangazi zake Muhammad ameruhusiwa kuoa pia. Sikiliza mtume huyu, endelea.
na mabinti wa wajomba zako,
Yaani jomba zako ambaye ako na binti uoe binti yako, ruhusa hiyo Muhammad kaoa. Endelea.
na mabinti wa dada za mama zako.
Na mabinti ya dada za mama zako karuhusiwa kuoa. Sasa huyu ni mtume wa ulimwengu mzima. Anaoa kila yote.
Hawezi.
Maliza andiko.
Haya, nimalize, inasema
Wamechemka Waislamu, wamechemka. Mimi nafurahi sana Waislamu wakichemka, ndio dawa inaingia. Endelea.
waliohama pamoja nawe, na tumekuhalalishia kila mwanamke
Ehe. Na sasa sikiliza, sikiliza. Muhammad anaambiwa kwamba amehalalishiwa kila mwanamke. Endelea.
Muislamu akijitoa mwenyewe bure
Yaani kila mwanamke Muislamu akajitoa mwenyewe bure tu kwa mtume.
kwa mtume, kama mwenye
Kwa mtume wewe unaweza kuoa. Kama ni mke wako akijitoa bure kwa Muhammad, ina maana aoe. Sio unaona sasa?
wewe tu
Huyu hawezi kuwa ulimwengu mzima. Sifa za mtume wa ulimwengu mzima haziwezi kutembea namna hii.
hawezi,
Tuko hapa tunahubiri ukweli. Mtume wa ulimwengu mzima lazima awe anatembea na desturi ama anakuwa na maadili hata ya kibinadamu. Sasa wake wote ambao wametajwa hapo ameruhusiwa kuoa. Mpaka mwisho wake hajatosheka, anaenda kuoa mtoto wa miaka 6. Atakuwa mtume wa ulimwengu mzima huyu?
hawezi.
Waislamu tieni, yani hebu tafakarini haya mambo vizuri. Mmezaliwa mkampata mtume, lakini angalieni kabla hamjamfuata. Nyinyi mmefuata, mmeruka mkamfuata kabla hamjamsoma vizuri. Muhammad na tabia hizi hawezi kuwa mtume wa ulimwenguni kote, hawezi kabisa.